Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kinaturudisha katika historia ya game hii hapa ya Bongo Flava siku kadhaa hapo nyuma, na hii bwana inamgusa Harmonize, Konde Boy, Diamond Platnumz, lakini mhusika namba moja hapa ni ALIKIBA. So kitu ambacho kimepapu ni kwamba ALIKIBA bwana amefanya kitu ambacho kinaonekana kabisa kama vile amedondosha, ameamua afanye kitu ambacho kiukweli ni kama vile anafanya revenge, au ameamua naye pia afanye kitu tofauti kidogo katika game yake ile pale, au katika lebo yake ya Kings Music Record, ambapo bwana ameamua kufanya hili swala ambalo nataka nilizungumzie siku hii ya leo. So kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili nikuelezee kitu gani hasa ALIKIBA ameplani kukifanya, na watu wengi sana hawajaliona hili, lakini sisi tumeshaangalia kwa undani, tumefanya utafiti, tumefanya research, tukaona kabisa kwamba kuna possibility almost 80%, yani asilimia 80 hiki kitu kikatokea na kitaleta mabadiliko positive pale Kings Music Record. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba kumekuwepo na utata, kumekuwepo na bifu na mvutano kati ya Kings Music pamoja na Wasafi, lakini pia vile vile hapo zamani kulikuwa pia vile vile kuna mvutano mmoja au mwingine kati ya Kings Music na Konde Gang. Of course Konde Gang na Wasafi tunajua kabisa kwamba hapa hivi hawapikwi sehemu moja hata siku moja, yani ni lebo ambazo kidogo zina ushindani mkubwa. Sasa tukizungumzia hii triangle ya hizi lebo kubwa hapa Bongo, tunaona kabisa kwamba pale Wasafi bwana kuna wasanii ambao wameshajitoa pale WCB, ambapo wa kwanza kabisa alikuwa ni Rich Mavoko ambaye alivyojitoa pale bwana ameyumba jumla katika game yake ya muziki, kama vile unaweza kusema kwamba vile alipotea, yani hayuko kama vile alivyokuwepo hapo zamani alivyokuwa Wasafi au kipindi hata anajitegemea akiwa kama independent artist. Lakini pia baada ya hapo kuna msanii mwingine hapa Harmonize Konde Boy, naye pia akajitoa pale Wasafi akaanzisha lebo yake ya Konde Gang, Konde Music Worldwide, ambayo inafanya vizuri to the maximum mpaka leo hii. Ni moja kati ya lebo ambazo zinafanya vizuri sana hapa Tanzania. Tunaweza kusema kwamba ndo lebo ya pili kwa ubora hapa Bongo, kama sio ya kwanza basi ya pili. Unaweza kuweka maoni yako pia kuhusiana na hilo, huo ni mtazamo wangu. Lakini tukija tena katika upande wa Kings Music huku pia kuna issue ikatokea kwamba wasanii wa Kings Music pale, wasanii wa ALIKIBA, namzungumzia Chidi pamoja na Killy, wametoka katika lebo ile na wakahamia Konde Gang. Killy pamoja na Chid wametoka pale Kings Music wamehamia Konde Gang, lakini sasa hivi kuna ushirikiano mzuri tu kati ya Kings Music na Konde Gang, yani baada ya kuona ile picha ambayo ilisambaa siku ya juzi iliyokuwa inamuonyesha Harmonize akiwa na ALIKIBA kwenye ndege. Sasa baada ya picha ile bwana, kuna issue nyingine tena imekuja kujitokeza hivi karibuni, ambapo tumeona kwamba ALIKIBA alitoa list ya wasanii ambao watakuwepo katika ile tour yake ambayo inafahamika kwa jina la The Only One King Tour ambayo imefanyika kwa mara ya kwanza kule Mwanza, ambapo kulikuwa kuna list ya wasanii ambao alikuwepo Tommy Flavour, alikuwepo Kituga, alikuwepo Maua Sama, Otile Brown, alikuwepo Abdu Kiba, alikuwepo Mwana FA na wengine wengi, bila kumsahau Rich Mavoko. Sasa Rich Mavoko ndiye moja kati ya kitu ambacho nataka tukizungumze. Huyu msanii bwana alikuwepo katika lebo ya WCB and then akatoka. Sasa ALIKIBA ameposti kwamba Rich Mavoko atakuwepo katika show ya jana, na of course alikuwepo, na lakini katika ile posti ya ALIKIBA alivyokuwa ana announce kwamba atakuwepo katika ile show, aliandika kwamba bwana, naheshimu uwezo wake katika kumiliki jukwaa. Rich Mavoko will be performing live on the Only One King Tour Rock City Mall kule Mwanza. Sasa hii issue bwana imekuja kuzua utata huku ambapo kuna picha aliposti moja kati ya memba wa Kings Music Record ambaye anafahamika kwa jina la Tommy Flavour. Ni moja kati ya wasanii ambao wapo chini ya record label ya ALIKIBA, yani Kings Music, ambapo posti ya Tommy Flavour bwana imewaacha watu hoi au imeanza kuweka zile suspicious, watu wameanza kuhisi kama vile kuna kitu kinaendelea kati ya Kings Music na Rich Mavoko, ambapo Tommy Flavour bwana ameweka posti akiwa ameandika kwamba King Messi Rich Mavoko welcome baba, afa kaandika pale at Kings Music Record, yani ikiwa anamaanisha kwamba Tommy Flavour amemkaribisha Rich Mavoko Kings Music. Hii issue bwana ikawa imeshajieleza kwamba kuna uwezekano kwamba Rich Mavoko bwana akawa signed chini ya lebo ya ALIKIBA Kings Music Record. So hicho ndio kitu ambacho watu wengi sana wameshaanza kukinotice kwamba ni hivyo, kwa sababu hapo zamani wakati Mavoko anasainiwa wa WCB, watu walidai kwamba Mavoko na Diamond wanalingana, Anaenda kuwa chini ya Diamond. Watu wengi sana walikuwa wana complain, lakini ukizungumzia ALIKIBA na Rich Mavoko hawalingani kwa sababu hata kwenye game yenyewe ALIKIBA alishaanza kuwepo katika game muda sana. Rich Mavoko amemkuta pale ALIKIBA akiwa tayari maarufu. Kwa hiyo ina maana kwamba akisainiwa chini ya lebo ile hakutakuwepo na zile maneno ambayo yalikuwa yanasambaa kipindi anasainiwa WCB. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na pia vile vile pale kwa ALIKIBA bwana kuna uhuru fulani hivi tofauti kabisa na WCB, kule wako strict, sheria nyingi, na ndio maana hata wakati anataka kujitoa ikabidi apoteze baadhi ya vitu kama YouTube channel na vitu vingine kibao. Rich Mavoko bwana ikabidi avipoteze ndio ili ajitoe. Tofauti na Harmonize, alikuwa anataka aondoke na vitu vyake, ikabidi alipe milioni 600. Sasa kwa upande wa Kings Music huku bwana, msanii akitaka kujitoa anajitoa tu kiholela holela, hakuna kesi, hakuna mikataba, hakuna issue za kufuatana fuatana kama ilivyokuwa WCB. Huku tunaona bwana Chid pamoja na Kili wamejitoa na tujasikia wakiwa wamelipishwa hela yoyote, na sasa hivi wanaendelea na maisha yao pale Konde Gang. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Kwa hapa kuna uwezekano mkubwa sana wa Rich Mavoko bwana kuwa signed chini ya lebo hii ya Kings Music Record. Tunahisi kwamba kwa upande wa Rich Mavoko bwana, uwezo aliokuwa nao, uwezo wake wa kutunga, kwa sababu ni jamani moja kati ya wasanii ambao wanatunga vizuri. Pia vile vile Rich Mavoko ana uwezo mkubwa sana wa kuimba, ana switch, ana uwezo wa kuimba style tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio maana mwenyewe anajiita Messi kwa sababu ana uwezo wa kufanya chochote katika mziki wake. So hii inaweza ikawa ni moja kati ya smart idea au smart move ambayo inaweza ikawa imefanyika na Kings Music kumsign Rich Mavoko. Of course itawalipa sana. Yaani hii wakimsign huyu jamaa itawalipa, na itawarudishia pesa zao, yani itaingiza faida zaidi kuliko hasara. So peji nyingi sana zimeposti kuhusiana na hiyo issue ya Tommy Flavour kuposti kuandika hivyo, ambapo kuna page hapa amesema kwamba bwana tunajiandaa kumpokea Mavoko Kings Music Record. Ameandika hivyo. Hiyo peji ya kwanza kabisa hiyo inakwenda kwa jina la Zinazo Trend Bongo. Alafu kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana mmelala. Mavoko anaenda Kings Music Record na ameshakaribishwa na msanii Tommy Flavour ambaye ni mmoja ya wasanii ambao wanaunda kundi hilo. Kuna post nyingine tena hapa ameandika bwana kama mmelala basi, ila mjue tu kwamba Mavoko atakuwa announced pale Kings Music Record hivi karibuni. Kuna page nyingine ameandika kwamba bwana picha ya pamoja inayowaonyesha wasanii wa kizazi kipya Rich Mavoko, Abdu Kiba pamoja na Tommy Flavour wakiwa pamoja walipokutana huko Mwanza kwenye show iliyokwenda kufanyika usiku wa kuamkia leo, inayokwenda kwa jina la The Only One King Tour. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa kuhusiana na issue ya Mavoko bwana kuhamia Kings Music Record, watu wamekuja kuweka hapa maoni yao. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment za wadau wanavyozungumzia hilo swala. Nataka nisome comment chache tu. Kuna mtu mwingine amesema bwana waambie waungane wote twende na Kenya tukamchukue Otile. Kuna mtu mwingine anasema bwana Tundamani kusikia umesikia huko hewani mwamba walikuvuruga maboya wa WCB, amesema hivyo. So ni kwamba watu of course kunaonyesha kwamba nikiangalia pa fasta fasta naona comment nyingi ni positive kuhusiana na hii issue. So ukiwa na wewe pia kama mdau una maoni gani? Hebu tuwekee maoni yako katika comment section, hapo tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.